Ningetaka nijulishe watu ya Bomet ya kwamba ulituita pale Nanyuki siku 4 ukiwa hapo wewe mwenyewe ukipanga kazi ya Kenya, tukiwa na mawaziri, tukiwa na makatibu. Na ningetaka niseme hapa Bomet ya kwamba Kenya kazi yake imepangwa na imepangika, na tumechukua muda kidogo kwa sababu hatukuwa na serikali, lakini sasa serikali imeundwa. Rais ametuita pale, ametupatia mwelekeo na maagizo na vile anataka hii Kenya ikae, ndio aweze kutimiza ahadi ambazo alitoa kwa niaba yetu kwa watu wa Kenya. Nimesikia hapa waheshimiwa amelia mambo ya majani chai, na ni kweli, na rais ameniagiza mwaka huu nikiendelea kumsaidia nimulike mambo matatu nikimsaidia: mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na wale watu wenye kukula jasho la mkulima wa majani chai, siku zenu zimeisha. Nyinyi tutaonana na nyinyi, mumeumiza wakulima siku mingi. Na Your Excellency, tunaona hawa magazeti ambayo walikuwa naunga Azimio mkono wakisema wewe hufai, mimi sifai. Sasa wanatukemea ati tuache kuambia Wakenya ukweli, ati tulikuta Kenya hakuna kitu kwa store, hata panya walikuwa wameondoka, hakuna kitu ya kukula. Hao watu wameumiza wakulima. Tukianza kupambana na hao rais, ukisikia wanalia, we angalia pande ile ingine, wacha mimi ning'ang'ane na hii watu vile umeniambia kwa niaba hao wananchi. Tung'ang'ane na hao ama tuachane na hawa? Eh? Hao makatel na mabroka wenye mabenki kubwa kubwa na pesa mingi, ingine wameficha ng'ambo. Sasa hii watu wako na pesa mingi na ile ya mkulima wanataka. Haiwezekani, kwa sababu Your Excellency, itakuwaje hao wananchi wamejitokeza kukupigia kura kwa wingi, alafu pesa yao iendelee kuibiwa wewe ukiwa rais wa Kenya, na sisi tuko hapo watu yako ya mkono. Kwa hivyo ningetaka kuambia wakulima mtulie tu kidogo, mutasikia kivumbi. Mutasikia, kwa sababu muda umepita ya watu wachache, watu 10 kuumiza Wakenya mamilioni. And that is why mulijitokeza kwa wingi, mkakataa ile project, mkasema huyu William Ruto mnamuamini kwa sababu anaelewa nyinyi, kwa sababu yeye amekuwa kama nyinyi. Na ndio sisi pale kwetu tulibadilisha jina yake ile Kipchirchir tukabadilisha na Kamau, kwa sababu anaelewa mambo ya Kamau na yule mwingine yako pale chini. Kwa hivyo tukiendelea mbele, kazi imepangwa vizuri.